Na mbinu hii inaitwa kufunga na kuomba, prayer and fasting. Watu wakitaka kupokea Roho Mtakatifu ni vizuri wajifunze kuomba, kufunga na kuomba. Light ya ndani, wajifunze kufunga na kuomba. Is good, ni vizuri wajifunze kufunga na kuomba. Najua watu wanapenda kula, na hata hivyo chakula ni kizuri. Ukisikia mandazi yamepikwa smart, nyama, alafu uambiwe sasa wewe leo ni kufunga, unaweza kumuuliza anayekwambia wewe unanipenda au haunipendi, kwa sababu unahisi kana kwamba hilo analolisema si sehemu ya maisha yako. Lakini kufunga na kuomba ni mbinu moja nzuri sana inayoweza kufanya watu wajae nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa hivi najua usielewe sana, lakini katika kufundishwa Mungu atakupa kujua. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati nitakuwa nafundisha somo hili na utaamua tu kufunga nikiwa nafundisha, so that uunganishe kufunga na kusikiliza hili neno. Mimi nilikuwa nafanya hivyo, na kuna mtumishi wa Mungu mmoja amepata matunda kwa kufanya hivyo. Alienda kusikiliza mtumishi mwingine wa Mungu akiwa anafundisha, naye akaamua kufunga na kuomba. Mungu alimtembelea kwa namna isiyo ya kawaida. Sasa nataka nizungumzie leo kufunga na kuomba. Mtu akikuuliza kufunga na kuomba ni nini, utamjibu nini? Prayer and fasting. What is prayer and fasting? Eh? Kwa sababu Waislamu wanafunga, Waroma wanafunga, Wapentekoste wanafunga, hata kuna wapagani wanafunga. What is prayer and fasting? Fasting yenyewe tu, fasting ni kujinyima kula na kunywa kwa ajili ya kukaa mbele za Bwana au kwa ajili ya kumuomba Mungu. Kufunga ni kujinyima kula na kunywa ili kuomba mbele za Mungu. Watu hawafungi kwa sababu hawana chakula nyumbani kwao. Kwa hivyo unaweza kuwa na chakula nyumbani kwako, lakini ukaamua huu muda nitakaa kwa Bwana bila kula. Kunaitwa kufunga. Na lengo la kufunga ni kwa sababu unataka ukae mbele za Mungu katika maombi. Amen. Hauwezi kufunga ukaenda kuwatembelea marafiki, au ukafunga ukaenda kumtembelea shangazi, utachinja kuku. Huwezi kufunga ukaenda kutembelea shosho, atakuangalia ndizi zimeiva na nyama, sema mjukuu kaa hapo. Utaanza kumwambia shosho au bibi Kitanzania, nimefunga. Haitakuwa sawa, utakula tu. Kwa hivyo unaposema umefunga, unajinyima chakula, kula na kunywa, ili uweze kukaa mbele za Mungu. Ukifanya nini? Ukiomba. Ndio inaitwa prayer and fasting. Kwa hivyo mtu akikuuliza kufunga na kuomba ni nini, unatakiwa utoe maelezo kwa yule anakuuliza. Wewe ujue, lakini mtu akikuuliza umwambie kufunga ni namna hii. Na hatufungi kwa sababu hatuna chakula, chakula kipo nyumbani, ila tunafunga kwa sababu tunataka tumtafute Mungu. Kwa hiyo mtu anayefunga kwa sababu hakuna chakula anajitesa. Yaani kwetu hakuna chakula, kwa hivyo naamua kwenda kufunga. Huko sio kufunga, unajitesa. Japo kwa sababu ya Mungu kuwa mwema, anaweza kukujibu tu kwa kuwa wewe uko hivyo, ila sio utaratibu wa Mungu.
Kwamba tunafunga kwa sababu hatuna chakula. No, tunaweza kuwa tuna chakula lakini tunaamua kuacha kula nyama. Unaweza kuamua kutokula chakula kizito kama ugali. Nataka tu nikae mbele za Mungu nikila mboga. Hiyo ni kufunga pia. Sitakula chakula kingine, ila nitakuwa nakula tu mboga kama alivyofunga Daniel, na maji na mtama. Kwa hivyo akawa anakaa tu mbele za Mungu akiomba. Kwa hiyo kufunga ni kujinyima. Usifunge huku hujajinyima, haitaitwa kufunga na kuomba. Haleluya. Kwa hivyo funga na kuomba, unaacha kula na kunywa, unakaa mbele za Mungu. Na ndio maana tunakushauri kama unafunga ukiwa shuleni, watu wakienda kula, unakuwa mahali darasani umetulia, unamuomba Mungu. Chakula chako unaweza ukaambia mtu au unachukua unampa mtu, inawezekana tu. Hiyo ni baraka pia. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafuta yule ambaye anataka sahani mbili, nenda uchukue umpatie, ila usionje, unachukua alafu unampatia, alafu unamwambia wewe utakula yangu, na watabarikiwa na Bwana kwa sababu wao hawafungi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni siku ya wali, chukua wali umpatie ndugu rafiki yako shuleni, alafu mwambie tutaonana baadaye, nenda upotee, na usimwambie unaenda wapi. Wewe nenda ukatafuta uso wa Mungu. Hapo ni kwa watu ambao wako serious na huu ufalme. Unajinyima chakula. Lakini kama hauna alafu unataka kufunga, huko sio kufunga, ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jitahidi sana kujua nini maana ya kufunga. Usifanye vitu ambavyo havieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nilipokuwa chuo Eldoret, nilikuwa nikienda kufunga nachukua chakula na wapelekea wale watoto wa mitaani, street children. Na waita na wapatia chakula. Alafu naondoka naenda kwenye maombi. Kwa hivyo unakuwa wewe umefunga na yatima anakula. Umenielewa vizuri? Haleluya. Au mtu asiyejiweza. Hiyo inaitwa kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba pia ni kujinyima vitu vya muhimu kama starehe. Andika. Kujinyima vitu vya muhimu kama starehe. Unajua huwezi kufunga na kuomba alafu kalala kwenye sofa set. Unaelewa eh? Si unajua sofa set ile kiti ukilala inakuwa comfortable. Unasikia kama unaweka mto hapa, unasikia smart. Ukifunga na kuomba unajinyima pia starehe za mwili huu. Unaweza kukaa mahali ambapo askofu mmoja akasema chumba chake cha maombi alimwaga kokoto. Yaani ni nyumba yote nzuri, ila kwenye chumba cha maombi aliweka nini? Kokoto. Unaonaje? Upige magoti kwenye kokoto. Hao ndio watu sasa. Lakini wewe unafunga na kuomba umekaa juu ya kitanda. So unajua next ni nini? Ni kulala. Au unafunga unaweka mkono karibu na kitanda, mkono umekaa hivi, au unaweka kichwa hivi. Unalala umenyorosha miguu chini. Wewe una starehe, haujafunga. Unatakiwa kuwa katika mazingira ambayo hasa Mungu akiona anasema huyo amefunga. Au unatoka nyumbani unakuja hapa kanisani, hakuna godoro hapa, hakuna chochote. Sawa? Inaitwa fasting. Unajinyima starehe yako. Unaachana na marafiki. Siku kuna sherehe watu wanakula, wewe ndio unafunga. Umejinyima starehe. Naonaje uchague zile siku wanakaangiza nyumbani, wanaweka mambo sawa, ndio unakuja kuomba wewe. Itakuwa baraka sana. Inaitwa kujinyima starehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukijua leo wanapika mandazi, mwambie mama, mimi leo sitakula. Ukisikia leo wanapika ile chakula ambayo inapikwa mara moja kwa mwaka, unasema hiyo siku ndio mimi nitakuwa kwenye maombi mama. Na usiwaambie wakuwekee sana. Wewe nenda tu uombe. Si umesema nataka kuomba, nenda uombe. Ni inaitwa kujinyima starehe.
Sasa unapofika kwenye eneo la kufunga na kuomba, watu wengi hawapendi kwa sababu ya starehe ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi wanaamini ni kitu kigumu kwa sababu ya starehe. Yaani watu wanataka kuwa smart sana, wanataka kukaa kwenye mazingira mazuri, mahali ambapo kila kitu kimewekwa mezani, soda, matunda. Watu wanataka yale maisha. Sasa ukimwambia afunge, anapima kufunga na hii vitu, anarudi upande wa pili. Kufunga nimesema ni kujinyima vitu vya muhimu kama starehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kufunga na kuomba. Na hii ni mojawapo ya njia ambazo utatumia ili ujae nguvu za Mungu kwa wepesi zaidi. Kwa wale ambao hawajajazwa, hii ni mbinu. Yaani hakuna mtu unasikia alikutana na Mungu kama hakufunga na kuomba. Kuna sehemu yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yanahusika na kufunga na mengine huwezi kufanya kwa kufunga. Kwa hivyo mojawapo ya mbinu ya watu kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Mimi nilikuwa nafundisha somo la Roho Mtakatifu kama ni wiki nzima, niseme ni conference. Huwa natoa tangazo, wanaotaka kufunga na kuomba wafunge na kuomba, na watu watamuona Mungu. Nimekuwa nafanya hizo conference Tanzania na maeneo mengine. Watu wakiingia kwenye kufunga na wewe umefunga na wewe unafundisha Roho Mtakatifu, hiyo kazi ni nzuri. Watu watajaa mpaka utashangaa. Mpaka watoto kama kina Angel hapa watakiwa kujaa nguvu za Mungu. Lakini hawezi kujaa tunakula ugali kila siku. Unanisikia vizuri? Lazima tuwaombee kwa kutafuta uso wa Mungu kweli. Kwa sababu hii generation unaiona hivi imeshajaa uchafu kwenye ufahamu. Mpaka watu wakae kwa Mungu wajinyime na waombe Mungu, nataka tuone ile ahadi ulisema, sawa, kwa watoto wetu iko wapi? Tunataka tuone watoto wamejaa nguvu za Mungu. Na kwa kufunga na kuomba Mungu ataitika. Wewe binafsi kama unataka umuone Mungu, there is a level huwezi kwenda mpaka uache chakula. Apostle Michael Kopo ni mtume mmoja yuko hapa duniani, taifa la Nigeria. Anasema yeye alikuwa haya mambo ya tamaa hayakuwa yanamsumbua sana, lakini alikuwa anapenda kula vizuri kila wakati. Hakuwa mlafi. Unajua kuna tofauti ya kuwa mlafi na kula vizuri. So maisha yake yalikuwa ni comfortable. Yaani mtu amesoma alafu ana kazi. Kwa hivyo lazima mezani utaona tofauti. Haleluya. Amen. Si hata wewe ukiwa na pesa unajua mezani huwa panakaa vizuri, eh? Ikifika jioni mtu anasema salute. Iko smart. Matunda, nyama, samaki iko pale. Nyama ya mbuzi iko hapa. Kila kitu kiko vizuri. Chapati zimewekwa pale. Mpaka unauliza imebaki. Uko smart kwa sababu pesa iko mfukoni. Kwa hivyo Mungu akamwambia, sasa ameshaokoka na wito umeanza kuchemka. Mungu akamwambia, please, ukitaka uende mbali na hii hatima uitimize, hii nimekuitia, achana na chakula. Mungu alimwambia achana na chakula. Kwa hivyo unisikilize, kuna wakati Mungu anaona ukiendelea hivi hautafika. Wewe huoni kwa sababu chakula ni kizuri. Ila anakuambia kwa namna unataka kwenda wewe hautaenda, acha kula. So unaanza kutengeneza budget, unatengeneza mfumo na system ya kufunga na kuomba ili ufike unakoenda, kwa sababu destiny yako haiwezi kwenda bila hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yako haitakuwa sawa kama utaenda hivi. Kwa hiyo Mungu akamwambia achana na chakula, na aliacha chakula na Mungu amemtumia, na hata sasa anatumiwa na Mungu dunia nzima, kunaeleweka. Na ni kijana tu, umri wangu pia. Is my age mate, kama amenizidi ni miaka miwili mitatu. Kwa hivyo unaweza ukaelewa kufunga na kuomba kunahitajika. Hatima yako inahitaji siku nyingine uache kula ugali. Bwana Yesu asifiwe.
Wangapi mko pamoja na mimi? Au mnawaza sana because mnapenda kula? Unawaza sana eti? Itakuwaje? Unajua tunakuambia mambo na hautayaona mpaka umefanya. Unajua uzuri wa haya mambo tutakwambia, ila kuna mambo usiposhughulikia hautabadilika. Because hii ndio njia watu wamepita. Yesu alifunga siku ngapi? 40. Elia alifunga siku ngapi? 40. Musa alifunga siku ngapi? Yoshua alifunga siku ngapi? Yoshua alikuwa anashinda kwenye maombi siku zote, Musa akifanya kazi. Hatujui ni miaka mingapi. Hey. Kwa hivyo wewe unataka utokee uonekane, pengine upite njia nyingine, lakini hii ya Mungu fasting itakuwepo. Sikiliza, unafikiri kwa nini walifunga? Ilikuwa lazima wafunge? Haikuwa lazima, ila umuhimu wa kile wanakwenda kufanya wasingeenda bila kufunga na kuomba. So kuna watu ambao mmesema mtamtumikia Mungu plus fasting and prayer. Uiweke kwenye budget ya maisha yako, kwenye program weka prayer and fasting. Usipoiweka hiyo story unazungumza, utazungumza tu mpaka uzeeke. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama nikikwambia hivi, kijana, ukitaka uwe mtu mkubwa ufike mbali, achana na zinaa. Sasa utaniambia, kwani nikifanya itakuwaje? Haya. Sio nakwambia, sio? Unaniuliza kwani nikifanya kidogo kidogo itakuwaje? Lazima uache zinaa ukitaka kuwa mtu mkubwa. You must leave it complete. Ila kama umeishika dini, no problem, fanya zinaa. Ila kama unataka kutimiza hatima yako na kile Mungu amekuitia, achana na zinaa. Tukija kwenye fasting, prayer and fasting, kufunga na kuomba, tunasema kuna vitu vingine hutoweza kuvifanya pasipo kuhusika katika kufunga na kuomba. Na hakuna kitu kimemaliza dunia kama chakula. Si ndio? Hata wasichana wanakwenda kutafuta chips. Chips si chakula. Viazi vimechongwa, vimewekwa kwenye mafuta. Inafanya mtu anaharibu maisha. It is food. Wakati unaweza kununua viazi wewe vya shilingi 10 au 20, ukaweka mafuta ukapika ukala. Kwa nini ufuate vya mtu? Ina maana chakula kina nguvu. Umeelewa nimesema nini? Nirudie. Eti wewe sikuchukua pesa ukanunua viazi, ukachonga, ukapika chips. Eti kuna mtu hapa hawezi? Hata watoto wadogo ukiwafundisha wanajua. Unakata alafu unarusha kwenye mafuta, unaweka chumvi. Ukitoa unaweka tomato sauce. Na unaweza kuchanganya na mayai. Mnaelewa ninachokisema au kwa nini mtu kama wewe tu uende kwa mtu akupe chips akuharibu kama chakula hakina nguvu? Na ndio maana kwenye imani kina nguvu. Ndio maana watu wote waliotumika kwa Mungu at least ulisikia walifunga. Because kuna vitu visingefanyika, ni utaratibu. Tuulize, tutakujibu. We are here. Hiyo kazi tunajua. Fasting is part of your life. Na nikufundishe kitu. Chukua kufunga na kuomba iwe sehemu ya maisha, sio tangazo la kanisa. Hautawahi kuona natangaza. Nikitangaza nimekusudiwa, Mungu amenielekeza waambie watu wa, lakini mimi nitakwambia chagua ndani ya wiki unafunga siku ngapi wewe. Maombi ya kanisa ni maombi ya kanisa. Tukisema sisi kama mwili tunafunga siku fulani ni sawa, lakini nakwambia hiyo ni ya sisi, ya kwako iko wapi? Tafuta ya kwako na Mungu. Ndio naizungumzia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sizungumzii ile nitatangaza hapa, utajikaza ufunge kwa sababu nimetangaza. Ila naomba usitumie hiyo, tumia hiyo ya kwako ili nikusaidie vizuri. Kufunga na kuomba.
Wangapi mmeanza kufunga na kuomba? Mmeacha chakula ili muombe. Wewe bado unakula tu siku zote. Haleluya. Unaacha starehe zote. Sasa tusome maandiko. Mathayo sura ya 6. Matthew 6:16 to 17. Matthew 6:16 to 17. And whenever you are fasting, kila wakati mfungapo, mnapofunga, do not look gloomy and sour and dreary like the hypocrites. Kiswahili kinasema nini? Msio watu mmekunjamana sura, mmekasirika, mna huzuni kama wanavyofanya wanafiki. Umeelewa hiyo? Namna ya kufunga na kuomba nafundisha. Ukiwa unataka kufunga na kuomba, usiamke asubuhi ukakunja sura. Wakiuliza kumekuaje? Unajua mimi niko fasting. Hata watu wasalimii. Anakuwa nini? Niko fasting. Usifanye hivyo. Unakuwa umeinama kama nyasi. Sura haucheki na mtu, hauongei na mtu, salamu hakuna. Mpaka wanauliza, wamemchokoza huyu. Ukitaka kufunga na kuomba usifanye kama wanafiki. Maana hiyo sio discipline umepewa, ni sehemu ya maisha yako. Anasema, for they put on a dismal countenance. Dismal countenance. Kiswahili kinasema nini? Wanaweka nyuso za aina gani? Soma Kiswahili haraka. Mstari wa 16.
Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana,
Wenye uso wa kukunjamana, ehe.
maana hujiumbua nyuso zao.
Ujifanya nini?
Hujiumbua.
Yaani nyuso zao zinakuwa kama vile wanataka kukata roho. Wanataka kufa. Alafu anaambia watu, mjue niko fasting. Kaeni msinisogee hapo. Umekasirika. Unisikilize vizuri, usifunge kwa kuonyesha watu hivyo. Badala yake anasemaje? Kiswahili?
Ili
That their fasting may be apparent to, eti ili kufunga kwao kujulikane kwa wanadamu na kuonekane kwa watu. Usifunge ili watu wakuone, ni kinyume na Biblia. Watu watajuaje umefunga? Unakunja sura. Hata unawaambia, yani msiniguse, yani nimechoka hata sielewi. Unaongea na watu huku umefunga. Kinyume chake anasema nini? Truly I say to you, and they have their reward in fully. Si ndio? Wana ujira wao. Tayari wana ujira wao. Maana yake ukifunga vibaya, Mungu atakuadhibu. Unakuwa ni mnafiki. Usionyeshe nyumbani. Osha vyombo. Sawa? Unaweza kufua nguo asubuhi na ukaenda kufunga. Usianze kusema sitaki kazi, mimi nimechoka. Wanaanza kusema huyu ni wale wanafiki. Anasema badala yake mstari wa 17. But when you fast, perfume your head and wash your face. Kiswahili kinasemaje?
Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso.
Jipake mafuta kichwani. Mara nywele hujachana, uso una vitu hivi, umeenda kujirusha hapo, you are fasting. Oga, safisha mwili, chana nywele, paka mafuta tena uongeze, ya ionekane hakuna shida. Alafu uende kwenye maombi. Kiroho zaidi, kiwa kiroho sana. Ana maana muite Roho Mtakatifu akusaidie kufunga na, kwa sababu mafuta ni Roho Mtakatifu. Usifanye katika mwili. Wangapi mkitaka kufunga mnakasirikia watu? Unafura na unawaambia na asubuhi muweke chai na lunch muweke.
Na jioni muongeze zote hapa. Nikimaliza nione kile kitu hapo. Ukikuta hakuna umekasirika. Wangapi mmeshafanya hiyo? Unawasimamia hiyo mandazi. Kila mtu amekula, una hesabu ya wengine. Hawa ni ngapi? 5 5. Na mimi 5 5 mweke hapa. Lunch ugali na nyama. Walikula vipande vingapi? Na mimi mniwekee hapa. Nikimaliza kufungua na ugali wa jioni mweke yote kwa pamoja. Sasa hiyo haitwi fasting. Wewe tu unafanya mambo yako. Hiyo sio fasting. Unatakiwa uonyeshe furaha, ni kama vile haupo. Furaha, amani. Alafu ni vizuri kutaka haya mambo yasionekane. Nenda mahali usikae kae na hao watu. Kanisani, sawa? Tafuta mahali utulie. Sasa siku hizi vichaka vya huko vinavutiwa bangi na uzinzi, ndio shida tu. Ungetafuta mahali kuna kichaka ukae. Sasa unaweza kwenda ukuta mtu anavuta bangi kwenye kichaka mawe tatu. Hii shida hii. Au ukuta watu fanya kwenye uzinzi kwenye vichaka, ukatoroka tena, ulikuwa unaenda kuomba. Si unanielewa kweli? Usifikiri na kuchezea mawe tatu wanafanya uzinzi kwenye vichaka. Una mpaka wananiangalia wanasema unasemaje? Si ndio ukweli? Wewe hujui mawe tatu. Unaisikia unaiona. Haleluya. Wamepita kwa wananiangalia, huyu kijana vipi? Huo ni ukweli. Kwa hivyo utafute mahali pa kutulia ili usionyeshe umekasirika. Hata ukichoka huko peke yako, hakuna mtu anajua umechoka. Lakini ukikaa katikati ya watu, mara wanakula, unakuwa na huzuni. Unasema basi tu nimefunga na mimi ningekuwa part 1 huko. Basi tu na hiyo chapati si wanamaliza, aisee, wataniachia kweli. Huko una shida na chapati. So wewe hujafunga una shida. Acha tu uende ule. Kwa hivyo lazima uangalie kufunga ni nini. Usiwe kama mtu wa mataifa. Jitenge. Ndio maana sisi tunajua ukiwa umefunga it's better ukae mahali hakuna watu. Usione sufuria, usione chai, usione chochote. Ukifungua unakuta viko hapo unakula tu. Lakini usikae mazingira kila kitu kimechanganywa na watu wanapiga story, wewe umefunga. Watakuuliza, kwani wewe mgonjwa? Hawajawahi kuuliza, kwani wewe mgonjwa? Na ni kweli unaonekana wewe ni mgonjwa, maana style unatumia kufunga ni ya kuonyesha watu wewe umefunga. Bwana Yesu asifiwe. Twende Mathayo sura ya 9. Mathayo sura ya 9. Mtu ananishangaa anauliza, unasema watatu wanafanya zinaa kwenye vichaka. Si kweli? Hii ni kweli. Mathayo 9:14 hadi 15. 9. Then the disciples of John came to Jesus. Wanafunzi wa Yohana wakaja kwa Yesu, inquiring, wakiuliza, why is it that we and the Pharisees fast often, that is abstain from food and drink? Unasikia? Anasema, kwa nini sisi wanafunzi wa Yohana walikuja kwa Yesu wanamuuliza hao wanafunzi wa Yohana, kwani sisi wanafunzi sisi Mafarisayo tunafunga na kuomba mara nyingi tu, maanake tunaacha chakula na kinywaji kama desturi ya dini, kama utaratibu wa dini. Kumbe kufunga kunaweza kuwa utaratibu wa dini pia, lakini sio mpango wa Mungu. Anasema kama utaratibu wa nini? Wa dini. Anasema but your disciples do not fast. Wakasema, lakini wanafunzi wako tumeangalia hawafungi, wanakula wanakunywa. Sasa hao wanawaza, hatujawahi kuona. Unajua wakujua Yesu amefundisha namna ya kufunga, kwa hiyo hatujawahi kuona wakiwa wamekasirika kama sisi, wamefunga, wamelala hapo. Hatujawahi kuona. Kwa nini Bwana? Wanamuuliza Yesu. Yesu akasema hivi. And Jesus replied to them, mstari wa 15. Can the wedding guests mourn while the bridegroom is still with them? Nani ameshaenda harusi? Wakati bwana harusi amekuja, Sherehe inaendelea, yupo. Kuna mtu anaweza kuanza kuwa na huzuni na kuomboleza? Kila mtu yuko hai na soda zinachukuliwa na kila kitu. Watu wanafurahia tukio la harusi. Hakuna mtu ana huzuni. Yesu akawaambia haiwezekani. Bwana harusi yupo na watu wanafunga. Yaani alikuwa na maana kwamba Yesu ndiye bwana harusi wa kanisa, umenielewa? Na yeye alikuwa duniani hajazikwa, hajafuka, hajateswa, aangikwe msalabani, azikwe na kufuka. Kwa sababu hilo halijafanyika, wanafunzi wake walikuwa wanatembea tu wanakula. Walikuwa wafungi. Ndivyo ilivyokuwa. Lakini anasema the days will come when the bridegroom is taken away from them and then they will fast. Aya. Muda unakuja wakati bwana harusi ataondolewa kwao, ndipo watafunga na kuomba. Na bwana harusi aliondolewa kati yao alipopelekwa msalabani, akapigwa misumari, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka. Ile tukio lilipokamilika, alipotolewa kwao, ulikuwa ni wakati wa kuanza kufunga. Tunajua Yesu aliangikwa, akazikwa, akafufuka. Kwa hivyo sasa tunaweza kufunga na kuomba. Kwa hivyo huu ndio muda wa kufunga nini na kuomba. Kama Yesu angekuwa hapa katika mwili, yani mimi hapa, Yesu yuko hapo namuona, tusingefunga. Yeye ni bwana harusi. Lakini alishaondoka katika mwili, yuko katika roho. Sasa tunaweza kufunga na kuomba. Mwambie mwenzako ni wakati wa kufunga na kuomba. Yes, acha kula. Ninavyokuona usiendelee, usiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaelewa kufunga kuna wakati pia. Majira haya tulionayo ni ya kufunga na kuomba, maana Yesu aliondoka kwenye mwili akaingia katika roho. Sasa wakati wetu wa kufunga na kuomba. Nikupe tu mfano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nieleze namna gani. Kuna kitu nakipenda, mfano. Kuna kitu nakipenda kwenye maisha yako kuliko vitu vyote. Lakini nataka niamini ni Yesu. Ila najaribu kutoa mfano kwa mambo ya dunia, si ndio? Ila nataka niamini wewe hapo ulipo, kuna kitu napenda kuliko vitu vyote ni Yesu. Hiyo ndio imani yangu. Yaani naamini hivyo kwako. Umeelewa? Ila nataka nitoe mfano wa duniani. Kuna kitu tofauti na Yesu unakipenda sana, unakipenda ndio kimeshika moyo, kipendacho roho. Wewe na hicho kitu ni chanda na pete. Kikitoweka unasikia kuna kitu kimetoka, na unaweza kukataa kula kwa sababu kuna kitu kimeenda. Haujaelewa nimesemaje? There's something when it leaves you. Kuna watu wanapenda watu, watu hao wakiblock simu anaweza kufa. Hamjaelewa nimesemaje? Akisema mteja unayepigia hapatikani, pressure imepanda. Umeelewa nimesema nini? Yaani huyo mtu amechukua nafasi mpaka moyo wako wote ameenda nao Europe. Amekuacha moyo tatu, lakini ameenda na moyo. Kuna watu mtoto amechukua moyo ameenda nao mahali. Akisikia sasa jina, hey, anashtuka. Wanasemaje? Yaani anafikiri kuna habari mbaya. Maana ukishajua hivyo ujue moyo wako huko huko. Mbona mjasema amen? Hamjaelewa nimesemaje? Yaani kikitajwa kuna amani. Yaani unasikia kama unataka kuuliza kuna amani au shida. Ni kwa sababu hicho kitu kimenasa moyo wako. Hamjaelewa nimesemaje? Wakitaja, unajua ile account ya benki. Account ya benki, yaani unasikia kitajwa ile account, unajua account moja ya benki KCB na pesa sana, na ndio moyo wako huko KCB. Ile account ya benki, imekuwaje? Sulia, hatujaongea. Uone kama nakwambia unaongeza pesa ile wewe umesha panic. Ina maana moyo wako umeshikiliwa na account ya KCB. Kuna wengine moyo wao umeshikiliwa na mama au baba. Ukisikia baba, unajua baba, una wasiwasi ya nini kama natajwa baba?
Ina maana amechukua nafasi kwenye maisha yako sana. Hamjaelewa nimesema nini? Vitu vikichukua nafasi, vikitajwa, unashtuka. Unajua mwalimu ameleta makaratasi ya bio, yaani ukisema bio, nimepata ngapi? Yaani unashtuka. Ina maana moyo wako kwenye biology sana. Kwa hivyo umeelewa nimesema nini? Wakati Yesu anao wasingefunga. Ila akiondoka watafunga. Sasa nisikilize vizuri. Siku zote kitu ulichokipenda na kilikuwa karibu na wewe kikiondolewa, hata kula utaacha. Amen. Utaanza kufunga bila kuambiwa, you'll fast. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia vizuri? Mama yako anakupenda. Siku moja usije nyumbani mpaka saa 2 usiku haupo. Hata kula, fasting inaanza. Hata kama anakula mandazi. Fasting inaanza saa hiyo. Fasting watu wote hakuna kula. Msipike. Melkisedeki hayupo. Unaelewa nimesemaje? Kwa hiyo Yesu akawaambia, sasa kama mimi niko hapo wanafunga nini? Nikitoweka hapa, hao watu watafunga. Kwa hivyo kufunga kuliingizwa na Yesu mwenyewe kwamba nikitoka tu katikati ya watu wajue sipo, kuna msaada hawatapata bila kutafuta uso wangu. Kwa hivyo watafunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani unapenda sana kwenye maisha yako? Second from Jesus, second. Yaani Yesu alafu Mister Second. Kile kitu unapenda sana kikitoweka, unaweza ukafunga? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Nikupe tu mfano. Sio nitumie mfano gani? Najaribu kutafuta mfano. Eh? Nisitumie mfano. Yaani basi niache tu. Yaani najaribu kutafuta mfano. Kuna kitu kimetoweka kwako na unaanza kuambia watu sili. Inaitwa sasa fasting kwa sababu Bwana ameondoka. Yesu akasema baada ya hapo watafunga. Yesu hayupo sahihi katika mwili, yupo katika roho. Au kuna mtu amemwona Yesu akitembea mawe tatu? Si unaenda katika roho? Kwa hivyo wakati huu ni wa kufunga na kuomba. Mtu asikudanganye. Don't joke. You will fast hata kama hutaki. Because akiwa karibu na wewe na unamuona huyu kwa macho ya nyama na damu, you fasting for what? Yuko hapa, wewe unamwambia tu Yesu shughulika, anafanya. Lakini hali ya kutoweka katika mwili asionekane ina force watu waende hatua. Waanze kusema karibu tusaidie. Sasa ukiacha kufunga na kuomba kwenye generation hii, ni kati ya watu watabaki nyuma. Mungu akusaidie. Kaya, kitu gani unapenda zaidi ya Jesus? Kikitoka unaweza kaacha kula. Unapenda kuku? Huh? Wait, what do you love? Hmm? Eh? Eh. What do you love? Hampendi chochote? Nyi wazuri. Kama hampendi chochote, ni wazuri. Acha niendelee tu. Nyi mnaopenda mambo yote. Mathayo 17 tumalize. Matthew 17 14 to 21. Matthew 17 14 to 21. And when they approached the multitude, a man came up to him, kneeling before him and said, walipokaribia umati, mtu akaja kwao akipiga magoti na kusema, Lord, Bwana, do pity and have mercy on my son, mhurumie mwanangu, for he has epilepsy. Ana nini? Epilepsy ni kifafa, si ndio? Is moonstruck. Inaitwa moonstruck pia. Anakuwa anaanguka, eh? Alafu anasema and he suffers terribly. Anaanguka na anateseka sana. For frequently he falls into the fire, anaanguka mpaka kwenye moto, and times into the water. Maji yakiwa hapo na hakuna mtu, anaanguka kwenye maji. Alikuwa na kifafa. Mnajua kifafa? Huyo mtu alikuwa na kitu kinaitwa kifafa. Anaanguka tu bam, alafu anapiga vitu kwenye maji, kwenye moto. Kama hakuna mtu mnakuta ameungua. Kuna watoto wa aina hii, si ndio? Inaitwa kifafa. Nyingine ni ya kurithi kwenye ukoo.
Wengine wanatuma mapepo wanamwingia mtu wanasababisha kifafa. Iko mara mbili, sawa? Kuna ile anatoa kwenye ukoo na kuna ile mapepo wanaingia ndani ya mtu wanasababisha nini? Kifafa. Sawa? Na kuna ile ya kibiolojia, mfumo wa mwili unakuwa haufanyi kazi vizuri, lakini bado ni nguvu za giza. Anasema, and I brought him to your disciples and they were not able to cure him. Na nikamleta kwa wanafunzi wako lakini hawakuweza kumponya. Yaani amekuja ila anawashtaki wanafunzi. Yaani Yesu, ungekuwa hapa mama ingekuwa sawa. Nimewaletea watu hawakuomba. Unaonaje nitoke hapa kanisani alafu mfunge kanisa? Mimi nimesafiri. Wakiuliza mnasema si mtumishi wa Mungu amesafiri na sisi tumeenda nyumbani. Yesu alikuwa anasema hivyo. Yaani hawa watu mgonjwa akaletwa hawakuweza kuomba. Yaani ni kama yeye hayupo pia. Mbona hawajaweza kumuombea? Sasa huyu mtu akaanza kuwashtaki. Yaani mimi nimeleta kwa wanafunzi wako. Wakaomba wakaomba mpaka wote wakashindwa. Nikamtoka na mgonjwa wangu nikaenda. Akaanza kuwashtaki wanafunzi. Ni makosa sana mtumishi wa Mungu kusafiri alafu watu hawako kwenye ibada. Itakuwa mnaabudu mtu sio Mungu. Hata msiposema amen ndio ukweli. Lakini nashukuru Mungu, jipigieni makofi ninyi mmeokoka. Niliona mnakuja ibada, nikaambiwa mko smart na Mungu anaendelea kuhubiriwa. Nikasema hiyo ndio ibada. Lakini mimi niondoke Wednesday hamuonekani, Friday hamuonekani, Saturday hamuonekani, Sunday hamuonekani, wiki tatu hamuonekani. Kanisa closed. Watu wameenda wapi? Wako Mawe Tatu. Mtumishi ameenda wapi? Amesafiri. Hiyo inaonyesha kanisa ambalo halina imani. Na hiyo ni kuambia inaitwa ibada ya sanamu. Hiyo ni idolatry. Mtakuwa mnaabudu mtu sio Mungu. Mimi nikisafiri nimemuondoa Mungu hapo. Hata tukisafiri wote wawili, Abigail anahubiri, John anaongoza ibada. Sawa? Huyu anafunga ibada kwa maombi. Hakuna kufunga kanisa eti mtu wa Mungu amesafiri. Kwa hivyo Yesu akasema, huyu mtu akasema, watu nimewaletea mgonjwa hawakuweza kumponya. Jesus answered, all you unbelieving, warped, wayward, rebellious. Akasema, oh, enyi ninyi kizazi kisichokuwa na imani, waasi, and thoroughly perverse generation, na kizazi cha uchafu. Perverse ni najisi. How long am I to remain with you? How long am I to bear with you? Ni hata lini nitakaa nanyi? Akawaambia, mleteni hapa. Mleteni hapa huyo mtu. Walipomfikisha, the disciples wanasema, and Jesus rebuked, Yesu akamkemea huyo pepo, the demon, and it came out of him, ikatoka ndani yake, and the boy was cured instantly. Alipotoka yule pepo, huyo mtu akapona ghafla. Instant ina maana kufumba na kufumbua, mtu amepona. Unanielewa kweli? Kuna magonjwa ambayo sio mtu, ni mapepo yameingia. Umenielewa? Kwa hivyo ukisikia mtu ni mgonjwa, kabla huja apply dawa, mtaje Yesu mapema. Kwa sababu si kila magonjwa ni watu ni wagonjwa. Mapepo yanawaingia watu na yanasababisha magonjwa. Kuna pressure ya mapepo, kuna diabetes, na siku hizi unasikia kila mtu akifika old ni diabetes, pressure. Si mmenielewa? Na watu wanaamini ni kawaida. I don't believe that. Kila mtu atasikia blood pressure, diabetes, arthritis, sijui nini, imetengenezwa mstari mmoja. And everyone utasikia ni magonjwa ya hiyo. Hivi unafikiri katika ratiba ya Mungu watu walipangiwa kwenda hivyo? So si kila magonjwa ni magonjwa. Mapepo yanaweza kuingia ndani ya watu. Kuna ulcers ambazo ni vidonda vya tumbo vya kawaida, na kuna ulcers za mapepo. You know that? Sawa? Unanisikia vizuri? Yaani tutoke tu kwenye ibada hujawahi kuwa na ulcers, nitoe mfano, sawa? Then ukitoka tu ukifika hapa nje ukienda nyumbani wanasema ulcers na zimefika viwango vya mwisho. Zilianzaje? Ulcers inakwenda polepole, si ndio? Ni develop kwa miaka.
Alafu wanakuambia ulikuwa unasikia hivi, hey, ulikuwa unasikia, hey, ulikuwa unasikia, hey, oh, hii ni ya muda. Lakini ile unatoka tu unasikia pap, zinauma, hii inaitwa demons. Na zikiwa casted out huwa mtu anapona hapo hapo. Umenielewa vizuri? Kuna HIV unaitwa ukimwi ambao ni wa kibinadamu kwa sababu ya zinaa uliyoifanya. Lakini pia kuna HIV ya demons. Ni demons zimeingiza ndani ya mtu. Si kwamba hujafanya zinaa, zinaa umeifanya ndio, lakini aina ya HIV uliyopata sio ya kimwili, ni ya demons. Sasa ujichunge na zinaa. Unaweza kupata demon ya HIV. Amen. Kwa hivyo magonjwa yote unasikia, hata kichwa. Mtu akiumwa kichwa saa hii, akifika jioni amekufa. This is not normal. This is a demon. Ni vile tu hakujua wafanye nini. Wangeomba hiyo kichwa inaacha na pepo anaenda. So ukimpeleka huyo hospitali wanaweka drip na anaishia kwenye drip huko anaenda. Wanakwambia hii, wanaweza kuambia ilikuwa ni kichwa kimepanda ngazi ya mwisho. Kimepandaje ngazi ya mwisho kutoka hapo? Demons zimefanya mtu awe hivyo. Unanisikia vizuri? Kuna tumbo kuuma, sio kila kitu ni kawaida. Ndio maana sisi ambao tunamjua Mungu tukisikia kuna kitu kimeanza, tunaanza kutaja jina la nani? La Yesu. To test. Unasikia? Hiyo inafanya utest ni nini kinachoendelea. Ukianza kuona kuna kitu kinapungua, kinaondoka, basi endelea kuomba kitaisha. Sawa sawa. Kwa maana halisi kulikuwa na presence of a demon, kulikuwa na uwepo wa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia vizuri? Kijana mmoja alikuwa form 6 Tanzania huko. Akawa anasafiri kwenye gari. Akutana na msichana mrembo. Wakaongea, wakapeana namba za simu. Baada ya kupeana namba za simu, wakatafutana. Wakaenda wakafanya hiyo inaitwa zinaa. Baada ya kufanya zinaa hiyo, huyo kijana anasema kesho alienda hospitali. Not baada ya miezi alisikia hayuko vizuri. So akaenda hospitali. Akapimwa, akaambiwa ana HIV ile ngazi ya mwisho. Sasa akauliza ndani ya siku moja imefikaje ngazi ya mwisho? Na yeye hajui. Akawa ameandaa dawa ya panya, ile rat and rat. Anywe aondoke duniani, kwa sababu alikuwa ameona ni aibu kuambia wazazi nimepata HIV na iko fourth stage, stage ile ya kumalizana na mtu. Ile karibu unaanza kuwa mwenda wazimu na unaongea peke yako. Yaani imefikia ile ya mwisho. Sasa nauliza siku moja imefikaje hapa? Na ni kweli alikuwa anajua hakuwa na magonjwa. Kwa hivyo yule msichana alikutana naye alikuwa na demon ya HIV. Kwa hivyo hao wanatuma duniani kutoka hell down, sio juu, chini, na wanavaa mwili na wana sura na warembo. Ninyi mnaozunguka kutafuta warembo, tafuteni mtajua. Alafu wanaambiwa clean out mawe tatu, safisha hii mawe tatu. Unakuta wazee wa ndoa zote waliaenda huko wote. Clean hii area. Safisha hii watu waende. Mbona mnashtuka shtuka? Inaitwa kusafisha. Clean this area, uiache ikiwa clean. Yaani upande wao hiyo ni cleaning. Ondoa hao wazee wazee wakota vijana hawa 18 years hao wanaitwa Gen Z, futa. So unakuta amechukua primary, secondary, walimu wamechukua mpaka na watu wa ndoa na wazee wa mawe wamemaliza wote. Hii inaitwa demon. Na akitoka na wewe anaacha demon mdogo, ile pepo mdogo, endelea na hii HIV hapo. Akitoka na kuachia. Kwa hivyo wote mnakuwa msupplied na demons. Na mnakuwa na HIV wote. Kwa sababu HIV ya kawaida mtu anaweza hata akafanya hivyo na asipate siku hiyo, au akapata lakini haionekani hata kwenye vipimo mpaka ikae muda. Haya, hujaelewa nisema nini? Yaani hii nakufundisha uelewe. Si kila kitu ni natural, ni kawaida. Kuna mapepo yanafanya kazi. Kwa hivyo akataka kunywa dawa ya sumu, sumu ya panya, Alipoandaa, ilikuwa ni bahati nzuri na pita pita kuhubiri hii house to house evangelism. Nikakutana naye, akaniita, tukakaa tukaongea, akaniambia mtumishi wa Mungu, mimi nataka kufa. Akanieleza kila kitu. Nikamwambia kabla hujaamua leta hizo dawa hapa zote katupe, alafu tuende tuongee. Tukaenda tukaongea. Tulipokuwa tunaongea nikamwambia njia ni rahisi. Siwezi kuambia ujiunge na kanisa wewe. Unatakiwa umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Alafu hii kitu imeingia itatoka. Na mimi nilijua ni kitu imeingia. Kwa sababu hii maelezo ni instant, imeingia na imeanza kufanya kazi ghafla. Unanisikia kweli? Ndio maana lazima ujue kuomba. Vitu vingine sio kukimbia tu hospitali, unapima kiroho hii kitu kimekaaje. Si kwamba usiende, hata kama unaenda, unaenda huku unaomba. Unaenda na mgonjwa lakini huko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utashangaa mnafika njiani mnarudi nyumbani. Kwa sababu ni demon imemkamata mtu anataka kumuua kabla ya muda. Umenielewa nimesema nini? Yeah? Alipokaa kwenye kiti hivyo nikaanza kuomba. Father, in the name of Jesus. Nilipomshika hivi kichwa, mapepo yakatoka yanaongea Kiingereza. Clean. Na alikuwa juu Kiingereza. Mliingiaje? Yule msichana. Mmeelewa nimesemaje? Yule laiti mngeelewa nasema nini. Ukifundishwa hii alafu unafanya mchezo. Yule aliingiza demon. So akapona. Yuko kanisa moja la BMCC kule Tanzania. Anafundisha watoto mayatima, watoto mitaani wanaokuja kuokoka, wale wanavuta gamu na pombe, anawaleta kanisani, anawasimamia, anahubiri injili leo. Hajafa mpaka leo. Demon ilienda, pepo la HIV lilienda. Kwa hivyo usiamini kila ukisikia hii watu wanaongea kwenye familia. Unajua kwetu kuna kuanga na diabetes, ujue wanazungumzia demon. Mbona mjesema amen? Au huko kwenu hakuna? Eh? Yaani ukisikia ni sifa, ni ibada hiyo. Unajua kwetu kuna kuanga na al kwenu. Nani alileta? Demon. Unajua kwetu kuna kuanga na watu wanapenda pombe sana. Demon. Unajua huku kwetu kansa inaua kila mtu. Kwa sababu hata ukifuatilia watu hakuna mtu amekula chakula cha sumu. Ila imetengenezwa pepo likaja likaingia na lazima limepata nafasi kwenye familia hiyo. Kwa hivyo nisikilize vizuri. Ukiwa unasikia watu ni wagonjwa, sio kila kitu ni kawaida. Amen. Ndio maana hata si ukisema kanisani wewe ni mgonjwa, the first thing tunaomba. Tukiona hayaendi tunakupeleka hospitali. Tunaenda na yakianza kubadilika tunakaza kamba unatoka hapo. Kwa sababu tunajua huenda sio wewe unaumwa, ni pepo limeingia ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Najua mnajua hata malaria ni nini, ni mbu inaleta. But kuna malaria nyingine sio nini? Sio mbu. Demon anaweza kuingia mwa watatu wa malaria na akamaliza watu. Because hakuna aliyemuona akiingia. Na akamaliza watu akienda, ndio mnaanza kupata ufunuo. Unajua mngeomba ingekuwa hivyo. Kwa nini mngeomba? Inamaanisha mngezuia ili jambo lifanyike. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa na shida, akamkemea yule pepo na yule pepo akamwacha wa kifafa. Then the disciples came to Jesus and asked privately. Wanafunzi wakamfuata Yesu kwa kimya kimya, tena kwa siri, wakamuuliza, kwa nini Yesu, why could we not drive out? Kwa nini hatukumtoa ile pepo? Wewe umesema tu mara moja alafu akatoka. Kwa nini hatukutoa sisi? Kwani hatukuweza kufanya kama wewe? Wakamuuliza. Yaani wewe umeangalia, unajua Yesu alimwangalia tu. Ile kumwangalia, toka, come out, na haongei na pepo. Akaondoka. Sasa wanafunzi umeona hiyo style? Wakashangaa. Mbona ametoa haraka hivyo? Wakamfuata tena kwa kujificha. Wewe mtumishi wa Mungu, mbona hiyo pepo alitoka haraka na sisi tulikuwa tumejaribu mpaka tukakunywa soda tukarudi tukakunywa maji tukiomba na hakutoka. Mpaka yule shemasi alipigwa kofi. Na yule mzee alitoroka alipoona mtu anapiga viti kanisani. Kwa nini sisi tulishindwa? Kwani imekuwaje?
Yesu akamjibu. He said to them, because of littleness of your faith. Kitu cha kwanza akamwambia ni kwa sababu ya imani yenu ndogo. Ukiwa na imani ndogo, nisikilize, usiende kutoa mapepo. Umeelewa nimesemaje? Kama imani yako ni half half, usiende kwenye uwanja wa kutoa watu mapepo, yatakuingia wewe. Sikutishi, ila nakwambia ukweli. Don't try it. Kuna demons zingine zimekunywa supu miaka 2000. Na unaona na imani hata kijiko hakijai. Zinakuangalia zinasema come, tutakuonyesha wewe sisi na kina nani. Unafika tu mtu anakushika anakurusha kwenye ukuta. Unapasuka mkaa. Tangu siku hiyo utaacha kuombea wagonjwa mpaka utakaporekebisha maendeleo. Imani ikiwa ndogo, usikemee mapepo. Yaani huamini habari ya Mungu vizuri. Yaani huja achana na mambo ya mapepo. Ndio maana hata wale mnafundisha somo la madhabahu niliwaambia nini? Ukisikia hujakaa vizuri na Mungu, usiende kubomoa madhabahu ya kwenu, utakuwa mwenda wazimu. Alafu wataanza kusema anakula makaratasi na alikuwa kanisani. Usijaribu, sawa? Wewe muombe, wewe nenda mbinguni pole pole. Usisumbue madhabahu za kwenu, acha zikae. Kwa sababu hauna Mungu. Ukishakaa na Mungu ndio utajaribu. Akamwambia imani yenu ndogo. That is your lack of family relying on trust. Hamkuwa mnamtumainia vizuri ninyi. For truly I say, if you have faith that is living. Mkiwa na imani inayoishi, kuna imani mfu na kuna imani inayoishi. Nikutafasirie? Nikueleze? Sijui kama nani ameshawahi kumwombea mgonjwa hapa? Umeshawahi kumwombea mgonjwa? Nani kati yenu ashawahi kumwombea mgonjwa? Bado. Wow, tuna kazi. Kwa hivyo mnajiombea tu. Okay, sawa. Acha nikueleze kitu. Kuna wagonjwa ukiwaombea, unamuuliza, unamwombea, hakuna kitu kinafanyika. Hakuna, hata ungetema na mate na ulie, hakuna kitu kinafanyika. Ukimuuliza jaribu kuamini, anakuambia naamini. Anakuwa mkali. Mimi naamini bwana. Ujue hii imani ni kweli ipo, lakini mfu. Haujaelewa nimesemaje. Ile imani iliyokufa kabisa, dini. Ile imani ya kweli ukigusa tu Baba kwa jina likitajwa inafanya kazi. Ni kama moto na kiberiti. Umeshachukua kiberiti ukaweka kwenye moto, kinafanyaje? Kinalipuka. Kwa hivyo ukiona mambo hayaendi na unasema unamwamini Mungu, it is dead faith, not living faith. Kwa hivyo imani inayoishi likitajwa jina la Yesu huwa ni kama kuna kitu kimegusa moto, unalipuka, inatenda kazi. Na ukiona mgonjwa haamini, achana naye, nenda utafute somo la imani umfundishe. Akishaamini utamwombea. Umenielewa? Eh? Na utajuaje haamini? Unaomba, unaomba, unaomba mpaka unamwangalia. Tena unaomba, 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 anakuangalia tu. Acha. Ondoka. Tafuta somo la imani, aamini ili aombewe. Tumeelewana? Naitwa faith. Sasa kuna watu hawana imani. Don't try to pray for them kwa sababu hawana imani. Waache uwafundishe imani alafu utawaombea. Nilienda kumwombea mama mmoja alikuwa na shida ya HIV kule Shinyanga, Tanzania. Mwaka 2013, 12 nilikuwa Shinyanga, Tanzania. Nikapelekwa nikaambiwa huyu mama ni mgonjwa. Alikuwa ameanza kutoka nywele, ile stage ya nywele kutoka. Alafu unakuwa na vidonda, viungo vinafurafura kama vile vina vidonda. Karibu anafikia ile kukata network, kuanza kuongea peke yake. Nikaenda siku ya kwanza nikamwombea. Utafikiri unakata mti kwa mkono bila shoka. Hakuna kitu kilichofanyika, it was dry, kavu kama ilivyokuwa. Lakini ashukuriwe Mungu, nikaondoka siku hiyo nikarudi. Nilipokuwa narudi, Mungu akaniambia, unajua unamwombea mtu lakini haamini. Rudi Jumapili ijayo baada ya ibada ukae naye umfundishe somo la imani. Na akaniambia soma Waebrania sura ya 11. Imani ni kuwa na bayana ya mambo yatarajiwayo. Basi nikarudi siku hiyo.
Niliporudi nikaongea naye, nikamfundisha somo la imani. Nikamwambia, mama, Mungu atakuponya ila imani yako haiko sawa. Unaweza ukaamini Yesu anaponya. Nikasoma maandiko tena nikaeleza. Nikasikia moyoni ameamini. Mungu akaniambia, mwambie akupe mikono. Mshika mikono hivi. Wakati nimemshika mkono, nikaanza kuomba, nilisikia nguvu inahama kutoka kwangu kama moto ikaenda upande wa pili. Yaani unasikia moto unapita kabisa kwenye mikono, alafu ikaishia. Alafu akatulia kama amelala. Alipoamka akawa na sura imechangamka. Na yeye hakuwa na demon, unisikilize. Ilikuwa ni HIV kawaida. Umesikia? Kwa hivyo nguvu za Mungu zikaihamisha ikatoka. Basi baada ya hapo, wiki iliyofuata alienda hospitali. Alikuwa anatibiwa Bugando. Alikuwa na hospitali moja ya rufaa inaitwa Bugando, iko Mwanza mjini. Akaenda. Alipofika hospitali, kabla ya kufika pale daktari alipo, daktari alisimama akaanza kushangaa. Akamwangalia akasema, nakumbuka kama ni yule mama. Yaani amebadilika sura na kila kitu. Kwa sababu HIV huwa inanyonya kinga na kuvuruga sura ya mtu, kila kitu kinapotea. Tunaelewa na? Ndio huwa iko hivyo? Huwa iko hivyo? Nauliza huwa iko hivyo? Huwa inamaliza mtu namna hiyo? Hawataki kusema. HIV huwa inamaliza mtu namna hiyo. Yaani inamfyeka mpaka unakuta sio yeye, anafanana na kitu kingine. Alipoonekana kama ana sura inapendeza, alafu ana nguvu, anatembea smart haraka haraka. Maana kuta alikuwa anatembea anajisikilizia. Unatembea unajisikilizia kama mifupa inagongana. Lakini sasa hii anakuja smart mbio, akafika pale kwa daktari. Daktari akamwambia, umekuja kufanya nini? Akamwambia, nataka mnipime nione kama nimepona. Umepona? Okay, sawa. Daktari akamwambia, lakini hata hivyo unavyofanana sio ile ulikuwa hapa. Kwani kabla ya kupima akamuuliza, kwani nini kimefanyika? Mama akamwambia, nilikuwa kule nyumbani, mtumishi wa Mungu akaja kufanya semina kanisani, wakaniambia yupo, akaja kunitembelea na akaniombea. Na tangu siku ile nimeona tu nimebadilika, sijui, na ndio nimekuja kuangalia, mnipime muone niko namna gani. Daktari akachukua vipimo vile vya mwisho. Sio hii vitu vikaratasi mnaweka hivi, mnaweka damu ina, oh, mshaenda huko? Hapana, msiwahi kwenda kwa sababu hamna hata. Mnaenda kufanya nini? Unaweka kwenye damu alafu wanasema ikipanda ikiwa ngapi? Ikiwa 2 ndio inaonekana wewe una HIV. Kuna kakipimo fulani kama thermometer kanawekwa damu kipande kitone, alafu kanapanda, moyo unafanya nini? Ukiona imevuka 2, wewe kwisha habari, nenda tu utafuta namna ya kuishi. Kama imegonga 1 uko salama. Sasa mama akaenda kupima vile vipimo ambavyo sio hivyo, kachukulia damu sample kila kitu, akaenda wakapima na akamwambia usubiri majibu kwa muda wa kutosha, sio hii ya makaratasi ya haraka haraka imepanda imeshaonyesha. Natumia ile. Baada ya kumaliza wakarudi wakamwambia dokta, akamwambia mama, huyo Mungu uliyemwamini unamjua? Akamwambia usimwache maisha yako yote, nenda kwa amani, hii vitu vyako nenda, hauna kitu wewe, umepona. Na akaondoka ni mzima. Hii inaitwa kwa imani. Mwanzoni nilimwombea hakuweza kupona, lakini secondly alipoamini HIV iliondoka ndani ya mwili. Kwa hivyo nazungumzia imani. Akasema kama mngekuwa na imani ndogo kama mti wa haradali, akasema mngewaambia mlima huu uondoke na ungeenda. Na hakuna kitu ambacho hakiwezekani kama kuna kuamini. Anasema and it will move and nothing will be impossible to you. But this kind, akawaambia, lakini aina hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Nimemaliza. Aina hii ya pepo haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Nisikilize. Wale nimewafundisha kuhusu madhabahu, nimefundisha kuhusu roho zinazofanya kazi kwenye ukoo. Kuna vitu vingine usipaacha kula havitaondoka. Umenisikia vizuri? Yesu anaokoa bure, anasamehe bure.
Lakini nazungumzia vitu vilivyokatalia ndani ya maisha ya mtu. Kuna aina ya mapepo ukidili nayo huku unakula hayataenda. Unanisikia? Kama unaombea tamaa za ujana alafu haziishi, acha kula. Usiseme ni biology. Umenielewa? Hakuna biology hapa. Eti kuna feelings, emotions and what? Puberty, adult, puberty, adolescence, puberty sijui nini. Ukizingatia hiyo vitu utakufa. Unatakiwa kufunga na kuomba. Kama una tabia ya kufuata wasichana na unajaribu kuikemea kwa jina la Yesu, kwa jina toka, nenda usinifuate. Lakini akipita tu hapo unafuata saa hiyo hiyo. Mbona hamjasema sawa, endelea kuhubiri? Yaani unasikia ufuate tu. Tena unakuja kwenye maombi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakurushia moto wewe pepo, usinisumbue. Alafu kiamka tu hivi akipita, shoo. Hii ni pepo special kwa ajili yako. Acha kula na kunywa, utakuwa salama. Lakini ukiendelea kula, utaniambia. Kuna aina ya tamaa haitoki vijana isipokuwa umefunga na kuomba. Na ukitaka kujua, test it. Unajua pengine kama hujawahi kupata shida, kuna aina ya tamaa ikimvaa mtu mpaka afunge na kuomba, aache kula ili muachie. Miungu ya kwenu ikiamua kupambana na uendelee kula, unashuka chini mpaka uweke kwenye system ya kufunga ili uiweze. Kuna aina ya hasira, hata ukija hapa tukuombee kwa jina la Yesu haiendi. Unatakiwa uache kula, hasira iende. Ina maana kumekuwa na excess na inaonekana ni spirit. Kasirika, unalia, kubembelezwa bembelezeki, usikii, uelewe, na inaendelea na unakuwa mtu mkubwa. Fikiria unakuwa mkubwa hivyo hivyo. You have to fast and pray hii kitu itoke, la sivyo hautaishi na watu kwenye maisha yako because hasira iko juu. Kuna aina ya uongo. Unafikiri uongo unatakaswa kwa damu tu ya Yesu, sawa, unaenda unasamehewa, ila hiyo tabia ya uongo yenyewe kuna zingine hautaruhusu, hazitatoka kwenye maisha yako mpaka utakapoanza kufunga na kuomba. Nilipogundua namdanganya mpaka baba yangu aliyenizaa, I had to fast. Na nikasema Mungu, kama hii haitatoka, I don't think I'll survive in this kingdom. Nilimuomba Mungu mpaka nashika ulimi. Namwambia Mungu, ndio huu hapa, safisha. Nilikuwa najua kusema uongo sana. Ninakupanga mpaka unakaa kwenye kiti straight. Nimemalizana na wewe kwa kuongea tu. Nilikuwa professor. Nikamdanganya baba yangu, akaniuliza swali, kwa nini umenidanganya? Na sikumwambia nimemdanganya, ila nilichokifanya nimemdanganya. Ila yeye aliposhtuka na mazingira akasema, kwa nini unanidanganya? Nikasikia kama mshale umeingia pa moyoni, alafu maumivu makali. Sasa tangu siku hiyo nilikuwa niko nimemaliza form 4. Nikaanza kufunga na kuomba. Nikamwambia Mungu nitakase, sitaki kuishi maisha ya uongo. I want to live a true life. Nisikilize. Kwa wale mtapenda kufuatilia mambo ya ufalme, karibuni katika kufunga na kuomba. Welcome. For those who will be for this kingdom, sawa? Kwa sababu unapofundisha hivi, I understand. Inawezekana mtu anawaza hayo ni ya watu wengine huwa wanafanya. Kuna vitu hutatoka, I tell you. Na ninakuambia nikiwa madhabahuni, kuna vitu hutavitoa kwa maombi ya kawaida. Because hivi vitu napigana navyo vimeshinda watu wa kwenu wakalala chini. Umenielewa? Hayo maisha ya ndoa unayaona duniani sasa ni system ya Kenya nzima. Umenielewa? Usipofunga na kuomba hautoki. Hey. I'm telling you. I don't know. Sijui kama unanielewa. Kuna namna Mungu anataka kutengeneza. Hiyo aina ya kutengeneza Au utakuja hapo simame sasa dakika mbili, Baba katika jina la Yesu asante, nitengeneze uende. Hakuna matengenezo ya aina hiyo kwa Mungu, hayapo. Itabidi uache kula ukae kwa Mungu akutengeneze. Eti mtumishi wa Mungu, ikiwa baiskeli kupeleka garage unangoja, si ndio? Au unaweka hapo alafu inatoa imetengenezwa. Unangoja na gari na katapila ile ya barabara ikiharibika wanangoja muda gani kuitengeneza? Sasa mtu na yeye, mtu akufa huyu mwili. How do you make that person? Unaenda kwa Mungu na brush maombi. Baba, kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu, asante Bwana. Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu, unanyorosha tai. Hivyo unasema Mungu atakusaidia. Never. Mkituona tunakesha mpaka leo, we are sleeping on the altar. Ujue tunajua ni taratibu za Mungu kuwaweka watu sawa. Unasikilize? Kuna wakati utafika inabidi uweke pembeni maisha yako uanze kufunga. Please listen to me, usiattend kitu kingine. Nisikilize hapa. Na maombi yangu ni kwamba utaelewa. Kwa wale mnataka kuutumikia ufalme wa Mungu, welcome. Pray and fast. Ukitaka asili inayokusumbua usielewe mambo ya rohoni iishe, acha kula. Stop eating. La sivyo maragoli atakuzuia mpaka mbingu atakuzuia. Nikisema maragoli yuko ndani yako, sio yuko nje, yuko ndani ya mtu. Unaelewa? Huyo mbukusu atakuzuia hata lango la mbingu. Atakuzuilia mambo ya rohoni, atakuzuilia mambo ya ufalme. Na unazaliwa unaanza tu kuwa mtu wa tabia ajabu ajabu. Hiyo haitoki bila kufunga. You must leave food. Mungu atusaidie. Amen. Sitoi maagizo ila nimefundisha. Mwenye sikio na asikie. Mwenye kuamini na amini. Mwenye kufanyia kazi na fanyia kazi. Ukituona hapa, tena haikuwa rahisi kuachana na mambo ya dunia. Hey, tuliacha kula. Tuliacha kula tukigundua dunia inaenda kutumaliza. Unielewe tunachokizungumzia? Haikuwa rahisi. Tukikumbuka tulikozaliwa, tamaa zilikuwa huko. Unanisikia? Msichana hawezi kupita mbele yako huko. Lakini tulianza kufunga hii kamba iende. We were set free. Sasa ninapokuambia haya mambo ni ya ufalme, I'm talking about your own life. Lakini kama haupo upande wa ufalme, hii fundisho litakuwa gumu sana kwako. But if you are for this kingdom, na nisikilizeni, na wale mnatamani mtumike na Mungu. Okay, Mungu anamuita mtu anampa neema, lakini katika neema hiyo na kufunga kupo. Mungu hata kuja tukupatie mafuta ya kuponya wagonjwa wote Kenya, umekaa ulivyokaa hivyo. Eating everything everywhere. Alafu Mungu anakuja nampa nguvu za kuponya. Uponye nani? It can't, haipo hivyo. Kama ingekuwa hivyo, makanisa yote mtu asingesafiri kwenda kutafuta muujiza mahali popote. Lakini kwa sababu kuna watu wameenda kwa Mungu wakafunga na kuomba, Mungu akaachia. Maana anaua mwili, anaiuisha roho. Nisikilize. Kaya. Unajua mimi ni Maragoli? Do you know that? Nataka nikwambie kitu hujawahi kusikia and I tell you today. Wakati nimeitwa kwenye huduma hii na wito huu, niende kumtumikia nani? There is a demon. Lilikuja pepo siku moja na likasimama mbele ya Na likablock njia. Nikaliuliza, unaenda wapi? Wakati unataka kuja Tanzania. Unanielewa ninasema nini? Okay, naeleza ili uelewe. Hivyo unavyofikiria utaenda tu upande uwe kama unavyoona wengine, ni story utasikiliza.
Change your lifestyle. Na hakujitambulisha ni nani, ila mimi nilijua tayari this a demon. Nikamwambia naenda Tanzania. Nilimwambia naenda Tanzania, akaniangalia na akaendelea kukita na kusimama. Lakini kwa kuwa nilikuwa nafunga na kuomba, in fact wakati huo nilikuwa ni mwembamba kweli. And then nikamwangalia na Mungu akaniambia, shtua mguu wako kama unafanya hivi. Kumbe mwili wangu una nguvu. Nilipofanya hivi, hiyo nguvu ikamgonga. Akaanguka hivi, nikapita, nikaja Tanzania. Ilikuwa kiroho kama unavyochenga mtu mpira uwanjani. Sasa we kula maisha yako yote, you'll see what will happen. Kuna areas utaingia because there are demons stand iseme haupiti hapa na hauingii. Unanisikiliza vizuri? Eh? Kuna wasichana wakifika kuolewa ndio utaona kumbe kuna shetani. Wakiwa hivi huwezi kujua kuna shetani. Lakini yule anayefanya kazi kwenye ukoo akifika muda huo anasimama anasema hakuna ndoa. Na anazunguka zunguka unasikia mimba. Ha. Okay, mnafikiri ni mtu au ni demon? Inaitwa demon, imetengeneza mfumo. You can't pass this way. Wote walipita upande huu na wewe upite huku, na inakulazimisha uende. Vijana mnasikia? Saa hizi mnakuwa busy na wasichana. You don't know ni spirit ya baba yenu, ni spirit ya babu. They are doing the same thing you are doing. Na nao vijana mnaita sijui mabinamu. Oh, wote wanafanya hivi. And you're doing the same thing. Alafu uko tu baba kwa jina la Yesu wewe ni Mungu. Acha na hii mambo, funga. You do the same thing. Because your force haitoki bila kufunga na kuomba. Nisikilize vizuri. Na kama kuna jambo umeliombea katika maombi ya kawaida halijafanyika, fast and pray. Utaanza kuelewa. Kama umesoma Biblia na uelewi na unaomba maombi ya kawaida, funga na kuomba, mwambie Mungu nataka kusoma nini? Biblia. Utaona ufahamu tofauti na ulivyojua mwanzoni. Ni kwa sababu inahitaji kufunga na kuomba. Mungu akubariki. Naamini umeelewa. Mungu akusaidie.